Raila wanga ni apart from wale yule jamaa alikufa na hao polisi hapo katikati hapo, kuna layers mingi yenye hiyo jina Raila ndiye anakula wapi hii Nairobi. Kuna mtu ya propaganda anamkanga tu asubuhi kusema, anaanzanga pale town hapo Ambassador. Hiyo ndio jina ataiongelelea mpaka jioni, lakini ameishi Nairobi, anakula vizuri kukushinda na kunishinda, ako na watoto amelisha na anapeleka shule kwa sababu ya jina ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Kuna mtu kazi yake ni kukuambia kwamba umejua mimi nilikutana na Raila jana jioni na alisema kwamba nikuje niwaambie, na nakuwapigia story. Baada ya nyinyi kumwamini, mnaenda kumconsole, alafu anawaambia umejua sasa nataka kusimama, Raila amesema sasa hapa ni yangu. So long as mshaamini hiyo story, anaenda kuambia huyo Raila, Raila umejua wale watu wamesema kwamba mimi ndio nisimame pale. Ana control, mnampigia kura. So what I'm talking to this young man from me, huyu media mwenye anapiga story na mimi naongea. Nataka unisikie, wacha kupiga story nikiongea. Hii nasema kitu serious. Kwa wale wenye wanataka kusaidika, hakikisha kwa huyu mtu unafuata, kumfuata inaweza kukusaidia. Apart from malipo. In politics unajilipa mwenyewe kabla ujilipwe. Kwa sababu mwanasiasa mwenye atakupatia 10,000 ama 5,000, huyo pia amejaribu. Hii mtu ni mkora, hao wanasiasa ni wakora. Na ya kupatia 20,000 anajua anakutumia. Ya kupatia tu 20,000, wana ya siasa Mjaluo, Mluhya, Kikuyu sijui sana, sijawahi kufanya nao, lakini hii kabila mbili ndiye akutumie 10,000 20, amejua anakutumia. Na uangalie hiyo 20, uhesabu alafu iangalie. Hii pesa ni ya nini? Utajua amekutega mahali. Kuna tu mahali amekutega. Nitaombao. So mimi kenye nawaambia, ndugu yangu anaitwa Rek, ndio hiyo sijui depression ama nini. Usiwahi amini kwamba mwanasiasa atakusaidia utoke kuochochole upande juu, kwa sababu most of politicians, most of them, sijasema all, Kisungu is most of them, wanataka you remain in that level. Utakuwa unampigia simu, unamwambia vile ground inaendelea, unamwambia sasa mdozi, nitumie 200 ni control leo, na yeye anakutumia 100. Hiyo ndio kitu anataka most of them. Wachache ndio watakutoa hapa wakupeleke hata roundabout pale, sio hata dono roundabout. Ni wachache sana watakuelevate. A good politician is a person yenye yeye akipata 20 billion at least wewe upate 100,000. But most of them watataka usipate hata 20 nini, 5,000. Most of them watakuwekanga kwa 4,000, 3, 1, 2K, tao mbili. Na wanatumia, by the way, and I'm very serious. Unaona hii bunge yetu wanatumia hivyo. Most of them wana recruit vijana wetu hapa kwa support. Ukifuata kijana wetu pesa anatumiwa kwa simu, utapata ndugu yangu ametumiwa 1,000 ama 2,000. Kilio yake ni mambo ya nyumba. Kilio yake ni mambo ati nilipie. Umejua tunalipa rent hii kidogo kidogo ya 2000, 3, 1, 500.
Hey.
Kama hujaishi nyumba ya 500 iko area, kama hujapata utanitafuta 500.
Hey. Ni ukweli.
Hata wewe una control kwenda huko.
Semanga ukweli bwana.
So Mr.
Eh, sawa.
Speaker, nikimalizia, wamesema hii nimeanza kuingilia watu wengine.
Nyumba ya 500 iko.
We semanga ukweli.
Najaribu kusema hivi Bwana Speaker,
Utafanya Ruto aanze kosa
most of us are being used by the political class.
Malizia.
And I'm just talking to maybe wenye wako tayari kunisikiza, especially wenye tuko nao hapa. Wengine siwaoni hapa, wengine tawaona. Our politician mtu anakutumianga 500, 1000, 2000 na anakutumia kwa taku mtu mwingine, na hii ni pesa anakutumia saa hii, anatulia mwezi mbili anakutumia ingine ama mwezi moja.
I promise you, in this current economy, even 50,000 ni pesa kidogo. In the current economy. Identify your strength. Identify your strength and work on that your strength. Hiyo nguvu yako kenye unaweza tumia. Tumia hiyo. Na hata kama bei imekushinda kufanya, wewe nikujie nitakusaidia kupiga bei. Kwa sababu kuna watu wengine hapa kama ndugu yangu mwenye ako mbele yangu huyu amejua kuongea vizuri.
Sangwenya.
Lakini sasa lazima ahakikishe.